Viva ODM, viva! Viva chama kubwa, viva! Vijana oye! Wamama oye! Wazee oye! Baba Mheshimiwa, nashukuru sana kwa fursa hii na nimefurahi sana kujumuika hapa kusema kwamba sisi kama vijana tunakuamini. Tulienda tukafanya huo kupigania nchi na tukafikisha tulikofikisha. Baba, hawa vijana wanataka kazi, hatuna ajira. Baba, chama hii yenye inatetea wanyonge, tunaomba utusaidie. Wazazi wetu hawana afya nzuri baba, angalia kama unaweza kutusaidia na hapo kwa health. Baba, sisi kama vijana tuko campus na new funding model pia tumekuwa tukiangalia. Ukiangalia mambo hayo baba, na sisi tukiwa nyuma yako tunasema baba, sisi kama vijana tutakufuata na tutakuandama.
Guys, mmeweza kumwona jinsi watu waliweza kusema hapo awali kuwa Kasmuel aliweza kusaliti vijana. Hii imeweza kuonekana pale kwenye ground pale kwenye sherehe kuu ya ODM ikisherehekea 20 years. Hii ni sherehe ya pili kuweza ku the second what celebration ya ODM. So Kasmuel aliweza kupewa nafasi pale kwenye sherehe kuweza kuwahutubia watu pale, na jinsi tu mtu kama unaweza kuwa ulifuatilia ile conversation vizuri ama kama uliweza kufuatilia hilo tukio vizuri, unaweza notice kitu pale kwenye hiyo sherehe wakati ambapo Kasmuel aliweza kusimama. Kama unavyokumbuka pale during the Gen Zs, Kasmuel alikuwa miongoni mwa wale vijana ambao aliweza kujiweka pale kipaumbele kama the leaders of Gen Zs ama wale wasemaji wananadi wa Gen Zs, but ikafika mahali akaweza kuwasaliti. Wengi wakaweza kusema kuwa Kasmuel ameweza kusaliti Gen Zs, na kwa hii clip unaweza notice kuwa Kasmuel most people wakuweza kurespond vizuri kwake. Kama unavyojua hii situation yenye inaendelea humu nchini kulingana na hiki chama cha ODM kujiingiza kwenye serikali, wengi wameweza kuikashifu sana, ama wengi hawajaweza kukubaliana kabisa na hii swala la ODM kuweza kujiunga kwenye serikali pale. So hii clip ukiangalia tu vizuri, after Kasmuel kuweza kuingia kwenye jukwaa na kuweza ku hype, kulikuwa na fununu kuwa Babu Owino was not around. Hata mimi sijaweza kuona nini ya Babu Owino, sijui kama alikuwa ameketi nyuma amefanya vipi, but ukiweza kuingia kwenye mitandao yake, cause most people wenye walikuwa kwenye hiyo event waliweza kupost kwenye pages zao things about that event, but ukiangalia kwenye pages za Babu Owino sijaona chochote kuhusu that event. That shows Babu Owino hakuweza kutokea kwenye hiyo event, but mtu mwenye inaonekana ama mtu mwenye inasemekana kuwa alikuwa ni hype watu, jinsi Babu Owino alikuwa na hype watu, alichukuliwa kuwa kama Kasmuel. But ukiangalia jinsi Kasmuel aliweza kupokelewa pale na watu, kulikuwa so dull sana. So this shows that most peoples, most Gen Zs bado wako na ile spirit ya kusema kuwa Kasmuel aliweza kuwasaliti. The spirit shows that Kasmuel aliweza kusaliti vijana. Ukifuatilia jinsi tu huyo jamaa aliweza kuingia kwenye jukwaa na kuweza kuhype vijana pale, Akitoa hiyo sauti ya vijana viva, ilikuwa sauti ilikuwa finyu sana, ama sauti haikuweza kuridhisha pale watu kutoka kwa watu pale kwenye hiyo event. Ni kitu tu ambacho tu mimi nimeweza kuangalia kwa hiyo event pale ambapo Kasmuel alipata chance ya kuhutubia watu, and this is what I saw. According to you, unaweza tuelezea, je, What was your opinion ama response yako ni ipi kuhusu ukitizama hii tuseme hii event pale ambapo Kasmuel aliweza kusimama pale kwenye ODM? Na pia unaweza weka pale kwenye comment section, je, do you agree with Raila Amolo Odinga kuweza kusupport William Samoei Ruto 2027? Do you agree ama do you support broad based government?